Mwanadada rapper ambaye ni superstar zaidi kwenye ulimwengu wa marapa wa kike duniani, Nicki Minaj, Nicki Minajizo amestaafu rasmi kuweza kustaafu kuimba mziki wa kuraparapa na kuamua kutulia na familia yake. Nicki Minaj amesema hayo katika ukurasa wake wa Twitter ambako amesema kwamba na kuonyesha hisia zake za wazi kwamba ameamua kuachana na uimbaji na kuwa na familia yake hivi sasa, na akiwa na ufahamu kubwa kwamba vijana wake wana furaha wote, mashabiki wake wote ambao walikuwa wanamsupport kwenye kazi zake mpaka kufikia kifo chake cha muziki wa kurap rap, na kuweka X kwenye box lake na kusema kwamba hamna yote ambaye anaweza kumcheki. Ameandika kwamba penda maisha yako mwenyewe, ndio ujumbe mkubwa ambao Nicki Minaj ameweza kuacha kwenye ukurasa wake wa Twitter. Of course Nicki Minaj kama kawa amesema kwamba atajitoa kabisa kwenye mziki wa kuimba na kusema yeye kwenye siku 80 zijazo hatakuwa anahusishwa tena na mziki wa kuimba. Of course kama nakumbuka, Nicki Minaj mapema aliweza kukata cheti cha kufunga ndoa na mpenzi wake Kenneth Petty, ambao alisema kwamba baada ya siku 80 wangefunga ndoa rasmi, na pengine ndio sababu kubwa kabisa Nicki Minaj kuamua kustaafu mziki, bali na kwamba alisema kwamba kapata mafanikio mengi sana kwenye mziki wa hip hop, bali na kuwa na albamu moja bora zaidi duniani, bali na kuwa rapper bora ambaye anaishi wa kike, lakini pia bali na kuwa moja ambaye anafuatiliwa zaidi na watu wengi duniani. Amesema kwamba anataka ifanyie kazi albamu yake mpya na au mengi kuweza kufocus, hahitaji kuzungumzia vitu vingine sana, ndoa kubwa kiivo. Lakini baada ya ndoa na mpenzi wake amefanya ndoa kubwa baadaye. Ni moja kati ya mambo ambayo Nicki Minaj anataka kuzungumza siku za nyuma. Nafikiria Nicki Minaj anapanga kutoa albamu ya mwisho kabla ya kuweza kustaafu. Of course tukirudi nyuma sana, ukimchukua Nicki Minaj kuna historia kubwa pia, anazungumzia mwalimu wake kwenye muziki wa hip hop Lil Wayne, ambaye yeye mwaka 2011 alitangaza kwamba ameamua kustaafu kuimba mziki rasmi ili kuweza kupata muda kuwa na watoto wake zaidi. Na mwaka 2012 alisema kwamba albamu yake The Carter 4 itaweza kutoka na kuwa namba ya mwisho, kabla mwaka 2016 kutangaza kwamba ameacha kuimba zaidi na kusema kwamba hataweza kuimba tena, na watu wakasema kwamba vipi bana Carter 4 itakuwaje? Lakini 2018 Carter 5 iliweza kutoka kwenye Big Board na kuwa inafanya kata nzuri zaidi na kusema kwamba hana mpango wa kuretire soon. Lakini pia akizungumzia miaka 2003 nyuma, Jay-Z aliweza kusema kwamba yeye ameamua kustaafu na alifanya bonge la pari kuweza kustaafu muziki wa hip hop. Lakini mwaka 2006 aliweza kuachia albamu nyingine. Ilikuwa ni kawaida sana kwa watu kuweza kusema na stop, lakini wanakuja baadaye. Hamna ambaye anaweza kufahamu kama Nicki Minaj pengine amesema na staff, lakini atarudi baadaye na ngoma nyingine, pengine kaamua kuchukua attention ya watu, sifahamu. Lakini cha msingi ni kwamba tuzidi kumfuatilia Nicki Minaj, tujue mengi zaidi kutoka kwake. Yo, call me 7. Kama njoo Instagram andika call me 723, utakuwa umeandika kile maneno mafanya follow.